Mchezaji na beki kisiki Ibrahim Hamad.
Kutokana na adhabu ya kadi nyekundu alopata dhidi ya Azam FC.
Naam.
Lakini tunaona
Nafikiri ndio unakuwa mchezo wa mwisho eh?
Ya, bila shaka, bila shaka.
Yeah, kwa sababu kadi nyekundu si ni mechi tatu unahesabika, ambao unatoka inayofuata pia hakucheza, si ndio? Na hii hapa
baada ya Azam FC Yanga amecheza na nani?
baada ya Azam amecheza na Tabora ya kucheza, ndio hii hapa mechi inafuata ya ligi.
Tabora. Baada ya Tabora sawa, tutakuwa nimechanga.
Yeah.
Tunaona kukosekana kwa backline kwa beki kama Bacca ambaye ni beki ambaye ana consistency na tunasema ni beki tishio kwa forward line ya timu yoyote kutokana na uwezo wake wa kucheza 1v1, clear tackling kwake ni kitu cha kawaida sana kuvifanya. Ni kwangu naweza nikasema inaenda kuwapa confidence Namungo, forward line ya Namungo kwa sababu zifuatazo. Tunamwona Bakari Nondo Mwamnyeto uwezo wake wa kuperform kila leo, kila mechi anaopewa tunaona kama una drop. Yani wakicheza Jobu akacheza na Mwamnyeto, Jobu akiachwa, mashabiki wa Yanga Africa huku nje wanashika mioyo, wanasema endapo Mwamnyeto ataenda 1v1 naye akiachwa, ina maana nyuma Diarra anakuwa lango lake sio salama. Tofauti akicheza Jobu pamoja na Bacca. Jobu akiachwa Bacca, Jobu anaweza kufanya cover pale nyuma na lango la Diarra likawa salama. Na mara zote Diarra akicheza na kapo hiyo ya mabeki unamuona kabisa akiwa hana wasiwasi. Na ni kati ya jamii ya mabeki ambao wanapenda kusikilizana na kutumana. Anaweza akastick Bacca nyuma lakini akamtuma Jobu kwenda kufanya cutting na anaweza kufanya kwa wakati sahihi. Tofauti akicheza Jobu na Mwamnyeto. Kwanza Mwamnyeto ana tabia ya kutotaka kutumwa. Jobu anaweza akastick, tunaona kabisa ni beki wa mwisho, lakini Mwamnyeto anaenda kuliendea tukio huku akiwaza kurudi nyuma. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kama ni 1v1 akiwa na mtu pembeni, opponent akiwa na mchezaji mwingine pembeni, ni rahisi kumpa mwili Mwamnyeto na kucheza mpira kwa mtu mwingine.
Kwa hiyo kwa haraka haraka unasema kwamba Dickson Job na Bakari Nondo hawana partnership nzuri kwenye
Kutokana na matukio ambayo yanatokea kucheza wawili, tunaona wakikatika sana. Yeah.